Shindwa kunitunza, nimempata mwenzako namliwaza.
Haya, kitu gani kimekuwasha unipigie mwanangu?
Hasa mbona unanijia bila salama mkubwa?
Salamu kitu gani? Wewe umeona salamu kitu cha maana mbele ya kumpigia mwanangu? Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto wewe? Zaa mtoto wako ndo umpige.
Wewe nimekupiga kofi gani la kusema kukushtukiza mpaka ukanishtakie?
Ndio umenipiga kofi kubwa tena linauma, nikwambie wewe mama wewe. Hujui tu.
Tena umempiga mwanangu anakuja anaugulia mpaka mgongo wote unamuuma unataka kukatika. Una haya wewe.
Usije nikapata mtoto kama huyu.
Mwanamke una roho mbaya wewe.
We koma we.
Na uweze kupata huo uzazi unao mpaka uweze kupata mtoto kama huyo.
Mimi nikapanda laba kwa mtoto kama huyu, mtoto nimemtia kijikofi tu anasema mkofi.
Umtie kofi wako, umtie kofi mtoto wako, zaa wako.
Naona kama umekuja kishari hivi.
Hivyo hivyo leo haiwezekani unipige mtoto wangu.
Mtoto wako nimepishana naye barabarani kama kapishana na mzoga vile. Namwambia nisalimie, eti nikusalimie kwani wewe nikupe salamu?
Ulisalimia, ulisalimia ukianza wewe salamu.
Wewe una akili? Wewe mtu mzima kwani kwa salamu unashindwa? Kwa hiyo salamu ndo kitu cha maana sana hadi unipige mwanangu wataka.
Kwani unatakaje mamkubwa?
Na wewe unatakaje?
Unavyotaka wewe na mimi niko vizuri.
Mimi mwanangu leo tu.
Mnaji uko.
Sina.